Kinashikiliwa na bunduki. Hakuna kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia Magufuli mwenyewe asimame hapa tujenge hoja, hoja za mfumo wa vyama vingi, hoja za kiuchumi, hoja za kijamii. Magufuli hawezi kuzungumza hapa bila kuwa na bunduki pembeni, na ndio maana wafuasi wake wote wanachojivunia ni bunduki za polisi ambazo ni za walipa kodi wa Tanzania. Na Mwalimu Nyerere alipounda jeshi la wananchi, kulitoa jeshi la kikoloni, alisema hili ni jeshi la wananchi kuwalinda wananchi wa Tanzania. Polisi wapo kwa ajili ya kuwalinda Watanzania. Leo hawa usalama wa taifa kwa mtu kama mimi Msigwa ambaye ni mteja mzuri wa vituo vya polisi, nakamatwa mara kwa mara nikitimiza majukumu yangu ya kisiasa. Amezungumza Peneza hapa, gari yangu hiyo hapo nimelipwa na kodi zenu, nalipwa, naishi sasa hivi miaka 5 kwa kodi zenu. Nikisimama kuisimamia serikali, polisi hao hao wanaotumiwa vibaya wanakuja wananishika nishuke nisitimize majukumu yangu. Hiyo ni akili matope. Kinondoni, hiyo ni akili matope. Tumerudi Kinondoni kuwafungua akili pamoja na maaskari ambao maskini wanatumiwa. Kazi ya mbunge ni mbunge mwehu tu kama Mtulia anayeweza kusema anajiuzuru kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mbunge mzima anayejua majukumu yake. Mbunge sio rafiki wa serikali, mbunge ni rafiki wa wananchi. Mbunge ndiye anayewasemea wananchi. Serikali zote duniani huwa hazipendi kufuatafuatwa, huwa zinataka zitumie matumizi yake zinavyotaka bila kusimamiwa. Sasa kwa mujibu wa katiba yetu, sisi ndio watchdog, ndio mbwa wa kusema Magufuli ulisema utajenga barabara, mbona hujajenga? Ukisema hivyo wanasema una utetezi. Tukisema Magufuli ulisema kila mtu atapata noa, hebu tupe majibu. Uchochezi, usimguse yeye nani? Tulimgusa Mwalimu Nyerere na Magufuli nilisema bungeni hana mapembe, tutamwambia hatumuogopi. Mtu anayeharibu demokrasia na anayekaribisha umwagaji damu katika nchi hii ni kiongozi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bwana Magufuli, ambaye hataki demokrasia ifanye kazi. Hatuoni aibu kumwambia hii nchi ni ya Tanzania na hizi kodi mnazotoa sio mali yake. Hatuwezi kuwa na mtu mmoja anayeamka asubuhi, leo nimetoa bilioni 10 ziende kwenye passport, leo nimetoa bilioni 10 kununua mashine. Anatoa yeye kama nani? Kwa mujibu wa katiba yetu, serikali haina uwezo wala rais hana uwezo wa kutoa pesa bila bunge kuidhinisha. Na mimi naongea hapa, naongea kwa jeuri. Mimi ni mbunge, ndani ya bunge zima lazima tuidhinishe kwamba pesa hii iende wapi, iende wapi. Sasa ametoka mtu mmoja kutoka Chato anaamua tu yeye, alafu Watanzania tukae kimya kwa nini? Na leo watu wa mjini mmekaa kimya, mkiambiwa kulia geuka mnageuka, kushoto geuka mnageuka kama chapati. Wanatuletea mweu huyu anatuingiza kwenye matatizo, alafu akina mama na nyie mnashangilia, anatuingiza kwenye matatizo, barabara zenu za ovyo, watoto wenu hawapati elimu nzuri, vituo vya afya vipo, askari wanapangana kwenye nyumba ambazo hazina hadhi ya kazi wanayofanya, wanatumiwa vibaya, alafu mnataka mchague tena huyo, mnataka mchague tena huyo. Tumekuja hapa kama noma na iwe, kama mbwana iwe. Askari tunawaambia safari hii lazima kieleweke. Hakuna mtu kuibiwa kura hapa, lazima kifanye nini? Lazima kifanye nini? Ndio maana tumekuja hapa, tunaomba mtuongeze Salum Mwaalimu, sawa sawa? Muongeze Salum Mwaalimu kwenye timu yetu, muongeze Salum Mwaalimu kwenye timu yetu, tuhakikishe tunawaondosha hao kwa mujibu.
Bunge la Jamhuri ya Muungano, kwa wingi wetu sisi tuna uwezo wa kumuondoa Magufuli madarakani. Yeye hana uwezo wa kunitoa mimi mbunge wangu. Sijui mnanielewa? Bunge tunaweza tukapiga vote of no confidence kwa rais, lakini yeye hana uwezo wa kunitoa mimi madarakani. Sasa wananchi, ndio maana Dokta amesema, mnasema people's power, mamlaka iko kwenu kwa umoja wetu. Hizi tabia leo karne hii, eti mtu mmoja akisema watu wote mnakaa kimya. Watu wanadhalilishwa kwenye vituo vya kazi, anasimama mtu kama Basite, uongozi wa hovyo kabisa kama kina Mnyeti wale, alafu hawa ndio wanapigiwa makofi. Kule Marekani, nimalizie, alikuwa mpigania haki za uhuru anapinga ubaguzi wa rangi, alikuwa anaitwa Martin Luther. Alipokuwa anamchumbia mwanamke wake, yeye kwa bahati mbaya alikuwa mfupi wa kimo. Alipokuwa anamchumbia mwanamke wake akasema, bwana, mimi siolewi na watu wafupi kama mimi. Yule bwana akasema hivi, wewe ufupi unauonaje? Ufupi ni kimo au ni ufupi wa akili? Akasema mimi ni mfupi wa kimo, lakini na akili ndefu sana. Magufuli anaweza kaonekana na maguvu kwa kutumia polisi, lakini hawezi kujenga hoja ya ushawishi. Tunaweza tukaonekana ni wafupi, hatuna jeshi la polisi, lakini tuna hoja, tunashawishi, tunajenga hoja ya kuwabadilisha Watanzania. Tuhakikishe tunasimama katika haki, kuhakikisha uchaguzi tunaokwenda kufanya unakuwa wa huru na haki. Niwaombe Kinondoni, tupeni Salum Mwalimu. Mwalimu atusaidie kuongeza timu, kuongeza nguvu, na tumekuja wabunge karibu wote hapa kuhakikisha tutakuwa mguu kwa mguu, mtaa kwa mtaa. People! Wangapi watampa Salum Mwalimu kura? Asanteni sana Kinondoni.
Asante sana mchungaji Msigwa. Sasa nimpandishe makamu mwenyekiti kanda.